Matatizo mengi yanatokea siku hizi sisi kutokusoma fiqh kama nilivyosema mwanzo. Watu wanaswali sivyo sivyo. Swala ya Ijumaa hapa Sheikh kazungumzia hapa khutba kwa jumla, lakini khutba haipewi haki yake kabisa. Kwanza khutba inakuwa ndefu kuliko swala, wakati ndani ya fiqh imeelezwa katika vitabu vyote vya fiqh, madhahibu yote yanasema kwamba swala ya Ijumaa khutba iwe fupi, swala ndio iwe ndefu. Hata basi kwa maulidi pia, kwenye maulidi pia, hata maulidi watu wamesahau kusoma maulidi. Wakana yaksuru alkhutba aljumuiya, katika barzanji imo hiyo, lakini watu hafuati. Anasema dakika 40, dakika 45 anahutubu tu, alafu anasalisha watu kwa inna atainaka. Subhanallah. Leo misikiti mingi Dar es Salaam, misikiti mingi ukiswali siku ya Ijumaa si rahisi kumsikia imamu raka ya kwanza anasoma sabbi isma rabbikal a'la, anasoma aya nyingine kuonyesha kwamba yeye kahifadhi aya nyingi sana, kumbe amekhalifu. Hapa mimi miaka mingi sijamsikia, nimemsikia mgeni aliyokuja kule wakati kulikuwa mashindano wa Qur'ani hapa, akajwa imamu wa msikiti wa Maka Madina. Sasa alikuja mmoja hapo katika maimamu wa huko, alikuwa Maka Madina yule. Yule ndio aliswalisha msikiti ule wa mfalme sita huko, mfalme wa sita huko. Yeye akaribishwa siku ya Ijumaa, akasoma raka ya kwanza Sabih, raka ya pili akasoma hal ataka hadithu ghashia. Mambo yamo katika sunna bwana. Basi haya tuseme siku nyingine unawapa dhauku watu, kaacha wapangalao waathirike kwa Qur'ani, lakini sio kila Ijumaa unaacha sunna. Suratul Kahfi haisomwi siku hizo, siku ya Ijumaa haisomwi. Zamani sisi wadogo tunakumbuka kuna vijisahafu dogo dogo rangi nyekundu vinakaa pembeni ili watu wasikose Suratul Kahfi, haisomwi siku hizo. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo kwamba yamo katika sunna yameachwa. Kablia ya magharibi labda msikiti Kiblateni, msikiti Mtoro, sijui na msikiti Manyema, lakini misikiti mingi, na ukileta utakuwa umeleta fitna kubwa sana. Nyingine kama nilivyosema, siku ya mwezi wa mfungo tatu kama hivi, takbiri inaletwa, wengine wanaleta baada ya salati al-maghribi ndio takbir. Madhehebu gani ilisema kwamba mimi kwambia mimi Imamu Malik ndio kasema baada ya dhuhuri? Sasa afadhali ingekuwa mkhalid Imamu Malik. Unaacha kabisa takbira mpaka wakati unapotaka wewe. Wengine mashekhe swalisha hawezi kutofautisha baina tashahudi al-awwal, tahiyatu ya kwanza na ya pili, ni sawa sawa, au pengine anarefusha kule katika kisimamo, anaifupisha katika tashahudi, na pale unaambiwa mahali pa dua mpaka mwisho. Umekuwa katika wakati kama huu munasib, wakati huu ndio wakati wa kuomba dua katika siku tukufu kama hii ya Arafa. Hapewi nafasi mtu kuomba dua, na dua zote zilizomo katika tashahudi dua maathuri, na zote zina maslaha kwako wewe, lakini utamwona mtu haraka, imamu anatoa haraka salamu ndio kishamaliza. Haya mambo yote kutokana na nini? Watu kutokusoma fiqh, na watu wakiacha fiqh, hatari hatari kubwa sana kupotea sunna. Ndio sababu sisi ya kuanzisha kitengo hichi cha Muntada al-Fiqh al-Islami, ili baadhi wakati tunakaa pamoja tukazungumza, tukazungumziana, tukahimizana yale mambo yaliyoachwa yasiachwe. Tusimwache sana Mtume swalla salam mbali na sisi. Hatuna sisi wa kuweza kumfuata isipokuwa Mtume swalla salam. Kaletwa kwa ajili ya kufundisha sisi. Sasa leo ikiwa hatufuati mwenendo wake, tutafuata kitu gani? Mwenendo wa nani sasa?